Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya jamani, mnaona kazi hapa ni kona ya Mtongwe, kona mpya hapa na tunashangaa sana na ni mambo ya kusikitisha sana. Leo hii barabara kutoka checkpoint mpaka kutoka feri mpaka checkpoint, hawa watu tena wametenga shilingi, wametenga mamilioni ya pesa kuwapatia watu wasafishe hii barabara ili maji ikija iondoke hapa. Lakini tunashangaa miaka yote hawa watu wanakula pesa. Kaunti yenyewe pia imetenga karibu 17 to 20 million kila mwaka kutoka checkpoint mpaka wapi? Kutoka nini? Kutoka feri mpaka checkpoint. Lakini ni jambo la kuhuzunisha sana. Miaka inaenda miaka rudi, mambo ni haya haya. Hivi hawa makontrakta wote waondoke hawa. Hawafai kabisa. Huu ni uwizi, wanaibia pesa za wananchi na hakuna kazi yoyote wanafanya. Huu ni uwizi, wanaibia wananchi pesa na hakuna kazi yoyote wanafanya hapa. Kila mwaka mambo ni haya haya. Hawajajitayarisha, walikuwa hawajui kama mvua zinakuja. Wanachukua taksi za wananchi, wanapoteza taksi za wananchi, wanakula bure. Kaunti wameweka kutoka checkpoint mpaka kutoka ferry mpaka checkpoint wameweka 17 million ya kusafisha mitaro tu. Hii barabara hii ina makontrakta wanaosafisha karibu 10, kampuni karibu 10. Hawa watu wa Kenya wamefeli. Hii kampuni wanaopatia kazi ya kusafisha hii mitaro imefeli. Wao wenyewe pia wamefeli. Hii ni kuhuzunisha sana bwana. Hebu angalia bwana, watu wako hapa toka saa 12, hakuna njia ya kupita. Hii ni haki kweli? Watoto wanaenda shule. Leo angalia mabasi yamekaa. Jamani, nyi watu wa Kenya mnachukua pesa mnapeana kwa macontract kidili tu, watu wanakula pesa tu hapa na hakuna kazi yoyote mnafanya. Hii ni haki kweli? Mnachukua pesa za wananchi, hii ni haki? Hii ni haki kuchukua pesa ya wananchi kukula tu kila mwaka, mnakula tu? Hatutaki kuanzia leo, hatutaki kuwaona hawa makontrakta hapa kabisa. Na nyinyi watu wa Mombasa County, pia mmetenga karibu 17 million kwa mwaka kusafisha hii mitaro, lakini mambo ni haya haya. Jamani, tafadhalini bana, wacheni kucheza na pesa za wananchi bana. Hii ni dhulma kubwa wanafanya. Leo angalia wananchi wanavyoteseka. Angalieni wananchi wanavyoteseka. Hii ni haki kweli? Mtu anakaa hapa karibu 2 hours hapa, anataka kupita aende wapi? Rais, nakuomba tafadhali bana, shughulikia hili jambo bana. Hawa makontrakta hatuwataki. Wakati hakuna contractor, hakuna kusafishwa, maji yalikuwa yanaenda. Lakini leo hawa sijui wanafanya dili ili waonekane wanafanya kazi. Sasa kazi gani wanafanya? Hebu angalia huu mlolongo kutoka feri mpaka checkpoint bado ni mlolongo tu. Hebu angalia ile ni Fayaz. Mtu analipa taxi Fayaz Bakery. Analipa taxi pale. Na hakuna kitu, atauza nini pale? Nani ataenda pale? Hawa watu bana wanakula pesa za wananchi bana. Nakuomba tafadhali bana, Rais, wewe Murkomen, amka, wacha kulala. Kuja hapa uone hii kitu kila mwaka inafanyika hapa. Nyinyi mnakula pesa za wananchi bure, unapeana tenda za kijingajinga tu. Hawa watu wana miaka karibu 10 hapa na hakuna lolote wanafanya. Kazi ni hii mnaiona, kazi ni hii. Kazi ni hii, hakuna lolote mnalofanya hapa. Sasa hii ni haki kweli? Murkomen, wewe si ni waziri wa transport na nini? Hawa Kenya wanatoa matenda ya kiubaguzi ubaguzi. Hawa watu wako na Kenya kila miaka na miaka. Tafadhalini bana, twaomba bana. Hii contract hatutaki, waondoke. Hawa makontrakta waondoke, hatutaki kuwaona hapa. Hatutaki kuwaona hapa. Hakuna kazi wanafanya, wanakula pesa za wananchi.